Siku iliyojaa matumaini na neno la Mtakatifu Augustino la tuongoza. E upendo unaowaka kila wakati na hauzimiki, upendo wa kweli. Mungu wangu, niwashe kwa mapendo yako. Tarehe 28 Agosti, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Augustino, askofu na mwalimu wa kanisa. Augustino alizaliwa tarehe 13 mwezi Novemba mwaka 354 Tagaste, Algeria. Baba yake Patrice alikuwa mpagani. Mama yake Monica alikuwa ni mfano wa akina mama wa Kristu wote. Alimfundisha mwanawe kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo. Ingawa Augustino alikuwa mkaidi kwanza, hakusahau mafundisho ya mama yake. Baada ya kupata makamo, alipelekwa darasani. Hapo hakukawia kuwapita wanafunzi wenzake kwa akili yake iliyokuwa nzuri. Lakini alivutwa na tamaa zake mbaya, akatembea na marafiki waovu, akajiingiza katika maisha ya uasherati. Pia alishirikiana na wazushi wa dini walioitwa Wamanikei. Lakini Monica hakuacha kumwombea mwanaye mpotevu kwa Mungu. Wakati ule Augustino alipiga hatua kubwa katika lugha na ufasaha wa maneno. Akawa mwalimu wa kuwafundisha vijana namna bora ya kuhutubia. Hakutaka kuendelea kukaa Afrika ya Kaskazini. Akapanda merikebu, akavuka bahari, akaenda Roma, Italia. Toka Roma akasafiri hadi Milano. Huko alimkuta askofu mtakatifu sana jina lake Ambrosi, naye alimpokea Augustino kwa wema. Mama yake Monica alimfuata huko Milano. Augustino mwenyewe aliandika habari za kuongoka kwake. Siku moja baada ya mahubiri ya Ambrose, alikwenda kutembea bustanini. Mara akasikia sauti iliyosema, "Twaa usome." Basi aliona kitabu cha Biblia, akakifungua na kusoma katika barua za Mtakatifu Paulo maneno haya: usiwe na ulafi na ulevi, uchafu na uasherati, ugomvi na wivu. Bwana Yesu Kristu awe vazi lako, wala usikubali tamaa mbaya za mwili wako. Augustino alishtuka, neema ya Mungu ilimuingia rohoni, akaongoka kabisa. Wakati huo alikuwa na miaka 33. Mtakatifu Ambrose akambatiza mwaka 387. Augustino akatambua kuwa njia pekee ya kufahamu ukweli na kuokoka ni kumwamini Yesu Kristo. Augustino akapata amani, akaishi maisha matakatifu. Baadaye alitaka kurudi Afrika pamoja na mama yake, lakini Monica akafia njiani. Augustino alipofika Tagaste, alijenga monasteri apate kuishi maisha ya kitawa pamoja na wenzake. Akaishi maisha ya sala na ufukara, akisoma na kuwahudumia maskini. Baada ya miaka mitatu, kwa shinikizo kutoka kwa watu, akapewa daraja la upadre na Askofu Valer akitaka amfuate katika uaskofu wa Hippo. Askofu Valer alipokufa, Augustino alirithi kiti chake cha uaskofu. Wakati huo alikuwa na miaka 42. Katika miaka 34 ya uaskofu wake, Askofu Augustino alipata sifa sana kama mhubiri. Alizoea kuhubiri katika kanisa lake hata mara mbili kila siku. Aliandika vitabu na pia barua nyingi kwa watu mbalimbali kuhusu maswali ya dini. Vitabu maarufu alivyoandika ni Maungamo, Jiji la Mungu na neema. Augustino anasifika sana kwa vitabu vyake vingi vya teolojia alivyoandika ambavyo vinashangaza kwa jinsi alivyokuwa na akili nyingi. Katika kitabu cha Maungamo anatusimulia jinsi alivyokosa na jinsi alivyopata kurudi kwa Mungu. Augustino aliishi maisha ya kujitesa katika jumuiya. Alifanya kazi kubwa kupinga uzushi wa dini. Alitumia elimu yake ya falsafa na teolojia kufuta uzushi wa Manikei ambao ulikuwa umeenea sana Afrika ya Kaskazini. Katika uchungaji wake pia, kwa namna ya pekee, watu maskini aliwajengea nyumba na aliuza mali ya kanisa lake ili kugharamia kazi ya kuwasaidia watu. Aliendelea kuanzisha nyumba mpya za kitawa kwa wanaume na wanawake. Changamoto kubwa aliyokutana nayo katika uaskofu wake ilikuwa uvamizi wa kabila la Wavandali katika mji na miji mingi ya Afrika ya Kaskazini. Askofu Augustino alifariki dunia mjini Hippo tarehe 28 mwezi Agosti mwaka 430. Nayo ilikuwa ni muda mfupi tu kabla ya kabila la Wavandali hawajateka mji wa Hippo na kubomoa kabisa. Ee Mtakatifu Augustino, askofu na mwalimu wa kanisa, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.